Kwa wale ambao kwamba wamekubali kwamba thawabu zinawafikia wale maiti, basi wale wanazuoni walipendekeza dua moja baada ya kusoma ile Qur'ani. Kuna dua ambayo kwamba imependekezwa. Dua yenyewe ni kusema, Alimamu Nawawi anaeleza, Allahumma, Mwenyezi Mungu, baada ya kumaliza ile Qur'ani anasema Allahumma, Mwenyezi Mungu, auswil thawaba ma qara'tuhu, zifikishe thawabu za hichi nilichokisoma ila fulani, ukamtaja yule marehemu jina lake. Kwa mfano marehemu anaitwa Sheikh Nasor Bachu. Marehemu mathala, natoa mfano, ni mfano tu natoa. Marehemu anaitwa Sheikh Nasor Bachu. Sasa wewe unasema Allahumma awsil thawaba ma qara'tuhu ila Sheikh Nasor Bachu, atapata thawabu kule aliko Sheikh Nasor Bachu, atapata, zitamfikia kwa mujibu wa wanawazuoni wa Kishafii na Alimamu Ahmad ibn Hanbali na wanawazuoni wengine, kwa mujibu wa hawa wanawazuoni kwamba thawabu zile zitamfikia huko aliko. Lau kama ingelikuwa kuna contact, tunaweza kumcontact yule marehemu akatueleza, niko na hakika kabisa angesema sababu zimenifikia huku, ujumbe nimeupata, lakini hatuna contact na mawasiliano. Kwa hiyo ni kumwombea tu ile dua. Kwa hiyo kwa mujibu wa Al-Imam An-Nawawi akasema kwamba utasema maneno hayo, na ndio mfano wake nikasema, ukasema mathalan, nitatoa mfano mdogo hapa. Sasa hivi umesoma Qur'ani mathalan Suratul Ikhlas, Bismillahir Rahmanir Rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma awsil thawaba ma qara'tuhu ila Sheikh Nasr Bachu, atazipata huko. Hivi saa hizi nishasema mimi kwa kuwapatia mfano, tayari Sheikh Nasr Bachu ashapata thawabu kwa mujibu wa Alimamu Ahmad ibn Hanbali. Kwa mujibu wa Alimamu Ahmad ibn Hanbali ndani ya kitabu cha Alimamu Nawawi yathibitisha, kwa mujibu wa Alimamu Ahmad ibn Hanbali hizo thawabu sahihi za Suratul Ikhlasi zishamfikia Sheikh Nasr Bachu huko aliko, japo huku mwanawe wapinga, lakini sisi tushampelekea tayari thawabu na ashapata. Sawa eh? Na kwa mujibu wa wanawazuoni pia vile vile wengine wa Alimamu wanazuoni wa Kishafi wengine pia bado wanazuoni wa Kishafi wanakubali swala hili, na hiyo bado ni kauli ya mwanzo. Tukisoma kauli nyingine na zingine za Shafi, hapo itakuwa ni zaidi ya hoja zitakazomwagika hapa. Huyu al-Imamu Ahmad ibn Hanbali mwenye madhehebu na muasisi wa madhehebu ya Hanabila, huyu al-Imam Ahmad atakuwa haelewi hadithi, haelewi aya za Qur'ani, haelewi mpaka akakubali kwamba thawabu zinamfikia maiti. Bachu atakuwa yeye ndio yuaelewa zaidi, ikasema kwamba yeye akasema ni haramu kufanya jambo hilo, itakuwa Bachu ndio yuaelewa zaidi kuliko Imam Ahmad. Anapowatukana na Bachu, nakwambia tena, unapowatukana Waislamu wa Manyema na kuwatukana mashehe, ujue huwatukani Waislamu wa Manyema peke yao, wamtukana mpaka Alimamu Ahmad ibn Hanbali, kwa sababu unapoharamisha umeharamisha kitu ambacho kwamba hakijawahi kuharamishwa na wanawachuoni hata mmoja. Wanawachuoni wametofautiana kufika kwa thawabu, hawakutofautiana kusoma kwa Qur'ani. Wewe waharamisha kusoma kwa Qur'ani, ni nani amekupa mamlaka? Wakati Allah ameharamisha, amesema hufai wewe kuharamisha kitu, ni haramu mtu kuharamisha kitu ambacho kwamba yeye Allah hajakiharamisha. Wewe umetoa wapi hoja ya kuharamisha kusoma Qur'ani makaburini, wakati wanawazuoni hapa hakuna aliharamisha? Tofauti ni kufika kwa thawabu, sio kuharamisha kusoma. Kusoma na kutokusoma haliko suala la uhalali na uharamu. Wanawazuoni hakuna hata mmoja alisema ni haramu ama ni halali. Bachu wanasema ni haramu. Alokupa mamlaka ya kuharamisha wewe ni nani? Hilo tu. Ukishatujibu hilo basi huko kwingine itakuwa ni sahali.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.